Safi kabisa, mtu wa Mungu. Sasa mtu kama huyu hapa hivi anavyozungumza hivi, tunamwachaje? Kwa mfano, mtu kama huyu anaongea hivi, anaongea huu uongo hivi, anataka kudanganya watu hivi, tunamwachaje? Kwanza mtu kama huyu tunamwachaje na kuuliza?
Nyinyi wafuasi wa Pastor Ezekiel, mujichunge sana kuingizwa kwa cult without your knowledge. Just listen to whatever Pastor Ezekiel was saying. Kwani Pastor Ezekiel ako na Mungu private? Ati ukimdharau naye Mungu wake atakudharau. That God must be private. This is the high time that you people must wake up and seek God in your personal level. Mtu atafute Mungu kivyake. Na kuambia mnafuata Mungu wa Ezekiel na kumbe Mungu wa Ezekiel ni private. That is a private entity. Ati ukimdharau na yeye Mungu wake atakudharau. That is not democratic. Remember what God said in the book of Isaiah 1:18. Let us reason together. Huyu Pastor Ezekiel anataka mumfuate vile yeye anafikiria. Ati hataki mtu atacheza na hiyo madhabahu. My friend, kwani kufikiria ni kucheza na madhabahu? These people, they don't want you to listen. They want you to follow them blindly. My friend, you are joining to cultism without your knowledge. Jueni Mungu vizuri. Jueni Mungu vizuri. Know God in the personal level. Mimi nimekuja kujua Mungu tofauti kuliko vile anahubiriwa na hawa mapasta. This is the high time that you must take a personal responsibility to know God. Remember what David said, "Teach me your ways, Lord, let them be known to me." Washa kufuata mtu ati yeye ndiye atakufunza mambo ya Mungu. Remember what the Bible says, ategemeaye binadamu amelaaniwa. Nyinyi mtabaki watu wa kulaaniwa ati mnafuata Pastor Ezekiel. This is the high time that you must wake up. Remember what the Bible says in the book of Matthew 6:6. And when you pray, you are supposed to lock yourself in your room and call unto the name of the Lord, and is going to reward you. Hapo hakuna Pastor Ezekiel katikati. Hakuna Pastor Ezekiel hapo katikati. Wewe, nyinyi mtaingizwa kwa cult ingine na hamtajua mko kwa cult mpaka serikali iingililie kati. We.
Safi kabisa. Sasa anachokiclaim jamani kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinajulikana kama special services for those who are fasting in church, au sio bwana? Sasa anaweza kusema pale mahali Pastor Ezekiel aliweza kusema kwamba wale mapasta ambao walimkosea watubu. Unaona bwana, kwa sababu wasipotubu hatawasamehe na Mungu wake pia hatawasamehe. Hicho tu basi ndo kimeharibu, kimevuruga huyu jamaa kichwa. Yaani hapo tu, hapo tu hiyo statement peke yake ndo imevuruga kichwa. Sasa huyu jamaa hakumuelewa pasta. Na unajua haya mambo sometimes, mtu wa Mungu, yanahitaji roho wa Mungu ndio uelewe. Huwezi ukakurupuka tu from usingizini, unatafuta content ama labda unataka tu kuattack mtu ili upate umaarufu, uweze kuelewa nini kilichosemwa pale. Inahitaji hekima ya Mungu, mtu wa Mungu. Haya mambo sio ya kukurupuka tu. Yaani statement tu ile ya yeye kusema kwamba wale mapasta wamemkosea na wana madharau. Unaona bwana, na hata hiyo wale wa Mumias pia wana madharau, walionunua magari kinyume na sheria na before kujenga kanisa wana madharau. Unaona bwana, sasa wamemkosea Mungu, so inafaa watubu na warepent. Unaona bwana, sasa kama kutubu kwenyewe, kama wamemkosea Mungu wa Pastor Ezekiel, that means wamefanyaje? Wamemkosea Mungu wake. Sasa huyu jamaa basi hapo ndo hiyo statement imemvuruga akili kabisa yani. Sasa mtu wa Mungu, mimi nimekuletea hii mbele yako kabisa uweze kujaji na mwisho wa siku ignore tu, kwa sababu hili swala lisikuchukue tu likuweke akilini. Unapaswa kuelewa vizuri. Elewa kwanza mistari ya Bible vizuri, elewa kile kinachotolewa na mtumishi wa Mungu vizuri. Alafu ngoja nikwambie tena, mtu wa Mungu, hufosiwi kukubali, hufosiwi kufuata matendo ya mtu. Chukua tu lile neno ambalo analokupa, ukiona ni la halali nenda nalo, ukiona alikusaidia achana nalo. Sasa huu upuuzi kama huu tu, upotoshaji kama huu, sisi hatuwezi tukakubali kabisa. That is number one. That is a rule number one. Wewe mwenyewe unajua kabisa, au sio bwana? Live from 003 Kilifi County, au sio bwana? I'm out.